Serikali bado inaendelea na jitihada za kuleta maendeleo, ni kuwasaidia nyinyi kujiletea maendeleo. Serikali haileti maendeleo, si ndio? Serikali inatoa fursa ili mwananchi muweze kujiletea maendeleo. Sasa moja ambalo nilitaka kusema, unaona haka kabarabara ketu kanaanza sasa kupendeza, si ndio? Ndio. Ninachowaomba mapema, na walimu pia watusaidie. Itaniumiza sana kama barabara hii itakuwa chanzo cha kifo cha mtu yeyote, mtoto au mkubwa. Kwa hiyo barabara itapendeza, lakini magari nayo yataanza kuwa mengi na wakimbiaji watakuwa wengi. Kwa hiyo mhakikishe mnapovuka hii barabara mnavuka kwa uangalifu na muwafundishe watoto wetu. Kwa hiyo miundombinu muitunze. Watakapoweka vibao kwamba hapa kilomita zisizidi hizi, mzingatie. Tarehe 27 mwezi wa 11 tutafanya uchaguzi katika serikali zetu za mitaa. Kwa hiyo tunatafuta viongozi katika ngazi za chini kabisa. Hao ndio wanaokaa na nyinyi. Sisi tuko huko mpaka tuje tufike huko, lakini hawa mlio nao ndio wanaishi nanyi na kushiriki shida zenu. Ni zoezi muhimu sana. Ninatumaini wote mmejiandikisha. Muhimu sana. Mmemsikia baba alivyosema, mtafute viongozi ambao watahangaika na maisha yenu, sio kuhangaikia matumbo yao. Na lazima tuanze hapa chini kabisa. Na mimi nina hakika kati yenu, kati ya wanakijiji wenzetu, wapo watu wenye uwezo, watu wanaomtii Mungu, sio atafute uongozi kwa sababu zake za binafsi. Mkatafute viongozi kweli ambao watatusogeza mbele, viongozi ambao pia hata tukifanya vibaya wanaweza wakatuonya. Tumsifu Yesu Kristo. Huo ni zoezi muhimu sana. Na kadhalika, mwaka kesho sio mbali, tutakapofanya uchaguzi wa rais